Msimu huu hata misimu iliyopita aliyekanyaga stage ya Mr.
Aliyekanyaga hapa.
Right. Bahati mbaya nzuri stage haijawahi kubadilishwa, kwamba tumehama tumama engo hii au engo hii ama jengo lingine. Jengo ni hili hili toka msimu wa kwanza.
Sehemu ni ile ile.
Inabadilika tu muonekano nini nini nini, lakini aliyepanda stage hapa akampata mwenza basi akuje.
Na hata kama mimi labda niseme, labda nikuulize, what if walikutana hapa, yaani baada ya show huko nje wakaenda wakakubaliana wakawa wapenzi, tunawaruhusu pia, si ndio?
Hapana, wanataka kukubaliana hapa. Kama walikubaliana huko nje, hivyo vigezo na masharti hapo vinakuwa havizingatiwi.
Havituhusu.
Yeah. Vigezo na masharti, vigezo na masharti, vifungo vya masharti.
Zingatia vigezo na masharti kuzingatiwa. Kuzingatiwa. Vifungwe.
Bwana, ni ST Bongo ndo litinga hilo hapo unaliangalia hivi sasa, na kupitia kingamuzi cha Star Times pekee. Kama unatumia antena ni 161, lakini kama unatumia dish tunaluka kila siku ya Jumamosi, of course saa 4, marudio ni kesho siku ya Jumapili saa 8 mchana.
401.
Tunaishia hapo, tunaenda mpaka lini?
Hapana, Jumatatu.
Jumatatu, sio Jumanne.
Ni Jumanne, Jumatatu.
Jumanne bwana. Wewe na wewe una pressure nini?
Jumanne saa 4 usiku.
Ngoja nikupepee.
Ya macho.
Una pressure kama mai. Mwenzako kama asije kwenye show. Ni Jumanne saa 4 kamili za usiku.
Saa 4 usiku.
Basi unakosa leo, kesho kutwa ama siku ya Jumanne, mwambie ndugu jamaa na marafiki, si ndio? Lakini pia kupitia Star Times On, hiyo ni application ya Star Times, kwa hiyo bado pia unaweza ukaenjoy mchongo mzima, si ndio?
Lakini pia vipande vipande unaweza kwenda kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Mr. Right Show, wanaendelea kupata updates zote.
Yeah, pale kuna Instagram, tuko Facebook, tuko YouTube, tuko na TikTok pia. Mimi naitwa Gara B.
Mimi naitwa MC Kisoli.
My Martha yupo leo, tuko na DJ Buffy Tajiri.
Bosi kabisa.
Yeah. Sasa kuna warembo 12 na kuna Mr. Right watatu na kuna surprise. Surprise ni zipi tutakwenda kuziona, lakini kwa sasa mimi niko tayari kuwaleta warembo toka jana, jana na leo.
Tangu jana. Naam.
Piga makofi mengi kwa single ladies.
Makofi ya kutosha. Yes. Aha.
Let's go.
Hello, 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 Mr.
Yes.
Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr.
Naam.
Right. You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Mashallah.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Aha.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Ah.
Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Hello, hello.
Aha.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Naam. Yes.
Hello, Mrs.
Jikaze, jikaze baba.
Right, kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
Yes.
You'll be number one in my life. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my right. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my destiny. Moyo unaruka juu juu, ukikuona unafurahi, sababu we number one. Mbayo wewe njoo nikutume, upeleke salamu kwa yule, mwambie nampenda.
Yes. Aha. Come on. Yes.
Bila yeye siwezi songa. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs.
Aha.
Right. Hello, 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 Mr.
Twende.
Right. You'll be number one in my life.
Ah.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Yes.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Ongeza makofi. Hey.
We.
Wanamalizika.
Kuna muda nashindwa
Makofi.
Hey. Ongeza makofi.
kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Hey.
Hello, Mr.
Yes.
Right, kila kitu naona uko right.
Ah.
Hello, Mrs.
Hey, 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 hey.
Right, kila kitu naona uko right. Hello, hello,
Ongeza makofi. Piga makofi.
hello, hello,
Piga makofi kwa warembo.
hello, hello, hello.
Piga makofi.
Aha.
Piga makofi. Makofi kwa nani?
You be, you be, you be, yeah.
We piga makofi.
In my life, in
Piga makofi. Makofi kwa nani? Ongeza makofi. Hey, piga makofi.
Makofi kwa nani? Ah. Mimi mara mwisho nilisema wewe. Sasa
Sasa mimi ndio mrembo.
Sasa no, nilikuwa naomba kwa warembo nikaonyesha hivi. Ila nikasema makofi kwa nani? Wanataka sema kwa Kisori.
Ndio mimi kama mrembo.
Sijui wao. Mimi nimesema kwa warembo nilikuwa nafanya hivi. Lakini kwa nani nikafanya hivi?
Unajua Unajua nitafanya Wewe kwambia unakumbuka jamaa wa kuchamba?
wakasema kwa warembo. umeingiaje huko?
Unapigwa hii hivi. Hiyo ni kaa kimya.
Hello! Jamani warembo mmeona mjaona? Warembo nao naona.
Mbona kinyonge? Mmewaona hamjawaona?
Warembo nao wamekuona.
Mimi ni kwenye kundi la warembo.
Piga makofi, piga makofi. Makofi kwa nani?
Ngoma draw.
Kwa Kisori bwana. Apiga makofi. Hey, piga makofi. Makofi kwa nani? Au kuna watu wa ovyo.
Hapa kuna watu wanaharibu kura.
Hawakosagi hao.
Hawakosekanagi.
Hawakosagi. Yes, nikimwangalia mtu kama Mishi amekuja kama wife material leo.
Kabisa.
Yes, Mishi leo amekuja kama jamani mimi ndo nakwenda kuwa Mrs. Somebody. Yes, yani hapo ni kama anakwenda kanisani hivi anatoka, yuko na familia na watoto wake.
Yes. Mm.
Mambo vipi Mishi?
Poa.
Mm.
Leo umegundua nini? Leo umevaa kimama sana leo.
Mm.
Eh? Au kwa sababu umejua leo ni episode ya mwisho na una jambo lako leo.
Yeah, nimeona labda mavazi pia yanafanya nisipate mtu sahihi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo umekuja kama mama mwenye nyumba wa kupika na kupakua.
Naam. Ndio.
Alafu ukishakula na kushiba naijua hiyo.
Basi hapo ni zamu ya kuliwa mpishi. Una maneno sana wewe Garabii. Leo unajua bwana Garabii, kuna watu naona kuna sura mpya.
Iko wapi?
Kuna Sharifa.
Sharifa.
Alikuwa Juliana hapo, kumbuka.
Ah, alikuwa anakaga Juliana, Juliana.
Mm.
Juliana na yeye amesema episode ya mwisho ya nini mie? Au ameokotwa nje huko.
Huko kuna mtu ambaye kamweka kibindoni wanasema.
Okay. Sharifa karibu.
Mm. Mm.
Sogelea mic tukusikie. Mambo vipi?
Poa.
Sharifa umekuja eh?
Nimekuja kutafuta mchumba.
Yeah. Sharifa.
Ebe.
Mambo vipi?
Poa.
Karibu kwenye show.
Asante.
Umekuja episode ya mwisho, yani dakika za jioni.
Za jioni.
Kuna mtu anaitwa Batuli, yuko tokea episode ya kwanza ya msimu. Na episode ya mwisho yupo.
Kikongwe.
Wewe umekuja leo episode ya mwisho. Unajiona nafasi yako unatoboa leo unapata mtu kweli?
Ebe.
Unaona kama kweli unapata nafasi leo ya kumpata mwenza, unahisi kuna hiyo nafasi leo?
Nikipata nikamuelewa nitaondoka naye, ila nisipomuelewa naye nitaendelea kubaki.
Unabaki wapi?
Lakini pia mimi labda unajua wengi mtu tunajua watu ambao wanawapenda.
Ndio.
Sharifa, wewe unapenda mwanaume wa namna gani? Kwa swala pia la muonekano tu. Mm.
Okay. Napenda mwanaume, yani mwanaume awe mrefu.
Mm.
Yes. Awe rangi sichagui. Kikubwa tu moyo urizie.
Sasa ni mrefu au hauchagui?
Yaani moyo urizie ila awe mrefu.
Urefu lazima.
Yes.
Rangi,
Rangi sichagui, mweusi, mweupe, sawa.
Sawa. Okay.
umri au ni awe na akili timamu tu?
Umri awe na akili timamu ila ajielewe.
Sitanajielewa lakini.
Unajua umeongelea akili timamu imekuwa jambo la muhimu sana.
Ni kweli.
Maana mtu anaweza kuwa ni mrefu lakini sasa mawasiliano ni magumu.
Mawasiliano anakuwa amekata. Wengine wanataka tu aje mtu ambaye anapumua hapo.
Anapumua kiwe kiumbe kiko hai.
Kiumbe kiko hai.
Tuna ana mwingine pale.
Fresh. Ana.
Mm.
Mambo.
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Toa sauti basi usikike Ana. Wewe kabila gani?
Mchaga.
Mchaga. Mchaga wapi?
Ah.
Wamachame.
Machame. Sifa za mabinti wa Kimachame unazijua?
Unazijua?
Hapana.
Ambazo ushawahi kuzisikia labda kwamba Machame mna tabia moja mbili tatu?
Hapana.
Hapana. Tukupe.
Tukupe moja ambayo wanaume wengi wanaiogopa.
Nipe. Niambie tu.
Kwamba mmoja wa wanawake wa Machame kwanza ni wakorofi sana. Watata.
Wewe upo kwenye level gani? Upo kwenye sana au kidogo? Mkorofi sana, mkorofi kidogo?
Mimi mpole.
Mpole. Okay. Kwa hiyo hao ndio wageni wetu leo.
Yes.
Lakini yuko Pipi, yuko Lisabella, Husna Vai na Tamu, Batuli, I see you. Masu nakuona. Yes, hao Hadija. Yes, kama kawa, Bodi Kinanda. Unaona Hadija?
Mm.
Eh?
Ah, kabisa.
Eh? Hadija ana tumbo.
Namba E. Mm.
Ana tumbo. Rangi yake moja.
Mm.
Ehe, ukiangalia mashallah nywele zake leo kama kavaa sijui kibakuli juu huko.
Mm. Mm.
Yaani haeleweki,
Ana kila kitu kwa kiasi wanasema.
kila kitu kwa kiasi.
Mm.
Safi yani akinai.
Hakinai. Eh?
Aki?
Hakinai umesema wewe hiyo.
Hiyo umesema wewe.
Ah.
Hello, hello, hello. Bwana, kama ambavyo tumekujuza kwamba this is the grand finale, of course, episode ya mwisho ya msimu wa 6.
Mm.
Hatuwezi kumaliza kinyonge. So kabla hatujamleta Mr. Right wa kwanza, aje wa pili na watatu, nilikwambia kuna surprise na tutakwenda kumleta mgeni wetu wa kwanza. Kama atakuwa ndo wa kwanza ama na wa mwisho, kama kuna mgeni mwingine, jua kabisa kwamba ndo surprise ambayo tunazo siku leo, si ndio eh?
Mm.
Mko tayari kwa ajili ya kumpokea mgeni?
Mm.
Mgeni ndio mlete, simlete? Sema mlete, mlete, mlete.
Mlete, mlete, mlete.
Piga makofi kwa mgeni wetu siku leo, huyu hapo.
Be number one, be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mr.
Hey!
Right.
Makofi, makofi mengi kwake.
You be number one in my life.
Hey, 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 hey.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Bila wewe siwezi.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Bila wewe siwezi.
Na kitu nachofanya
Hey.
Ah,
Aha.
unakosea, kila kitu naona unapatia.
hey.
Kuna muda na muda na muda.
Jamani, pigeni makofi mengi kwa Naila Manga. Hivi kwa nini uliamua kuwaita wanaume wote ni mbwa?
Mm.
Ilikuwa ni zamani. Sasa hivi
Ilikuwa ni
Sasa hivi wanaume wamekuwa nani?
malaika.
hii.
Ukiona hivyo ujue ameonja buyu la asali.
Ameonja, eh? Alafu ameshikwa pahala.
Mahala.
Ameshikwa pahala. Kwa sababu kama nataka useme kama ni mbwa, yani huyo ni mbwa aina gani?
Ametulia. Mm.
Huyu atakuwa ni kachiwawa huyu.
Ah, sawa.
Vile vichiwawa vilivyochangamka.
Ndio mimi.
Vichiwawa vilivyochangamka huyu.
Aha.
Eh?
Na huyu
Bakoko.
mbwa koko.
Mimi koko jamani. Eh? Naila, karibu sana kwenye show.
Thank you so much.
Tunafurahi sana kuwa na wewe leo. By the way, mimi ni mmoja kati ya mashabiki zako wakubwa sana. Unajua wewe na Kisoli mnakutana kwenye kazi zenu za comedy huko kwenye ucheshi wima, si ndio eh?
Yeah.
Mm.
Hivi ni ucheshi wima?
Hey, stand up comedy.
Ila wima.
Eh.
Unachekesha ukiwa umesimama.
Unachekesha ukiwa umesimama. Kwa hiyo ukikaa uchekeshi.
Nategemea.
Unaweza ukachekesha lakini sio kama ukiwa umesimama.
Ah. Kwa hiyo pale ukikaa pale ili tucheke ndio usimame ndio tucheke.
Mm.
Anasema inategemea
Inategemea.
Mm.
kulingana na hapa unaweza ukachekesha ukiwa umekaa, lakini nikienda kuchekesha yenyewe yenyewe ile yes ndio.
Yeah.
Nakuwa umesimama, amesimama.
Unataka usimame. Hapo ndo inakuja ile ucheshi wima yenyewe. Jamani, she's a comedian, one of the best of course. Kwenye upande wa binti ambao anafanya comedy kwa kiwango kile, basi ni huyu. Na bahati nzuri mimi nimefanikiwa kuona tokea ukiwa unaanzaanza ile.
Mm.
Yes, ikiwa ni ile kwamba wanaletwa wageni. Sawa eh? Kwenye ile trial.
Eh.
Mimi nilimuona.
Try, eh.
Na ile siku ya trial na aliua vibaya mno.
Fundi kabisa.
Ogopa unaletwa kwa ajili watu wakuone kama una kitu, alafu unataka kuwakalisha wale wakali. Yaani Kisoli mwenyewe anapanda, nasikia kuna Naila Manga ameua huko.
Eh.
Napandaje? Na mimi ndo na ujipange.
Inabidi ujipange.
Mpigeni makofi mengi tafadhali Naila Manga, mpigeni makofi mengi.
Eh.
Basi karibu kakae pale. DJ mpeleke, anaendaje Naila Manga kwa Keti? Tusikuchoshe sana, nenda pale. Kuna vitu vingi nataka tuje kutoka kwako.
Thank you so much.
Mpeleke, mpeleke, mpeleke basi bafu. Vipi?
Bafi huyu.
Eh.
Ameoa ndo maana ananiogopa.
Anakuogopa? Bafu unamwogopa Naila? Eh?
Kapendeza sana kwanza.
Amependeza sana.
Ah.
Amependeza sana, yes.
Thank
Mimi nina maswali mengi kwa huyu binti.
Eh. Mhm.
So you being the female comedian, of course one of the best kama nilivyosema, nataka uniambie, nipe listi ya comedian wa kike watatu, sawa eh?
Yeah.
Alafu wewe unajiweka namba ngapi?
Sasa hapo inabidi tumuulize kwenye uchekeshaji wima ama kwenye content creation.
Sawa. Eh. Content creation. Aha. Mimi moja kwa moja kwenye uchekeshaji wima.
Uchekeshaji wima.
Kwenye uchekeshaji wima Okay. Kwa na mimi ni miongoni mwao kwa hao watatu au mimi niongelee watatu?
Yaani wataje watatu, alafu wewe labda kwenye top 10, kwenye top ngapi unajiweka nafasi ya ngapi? Labda kwenye taja
Nitaje watatu, si ndio?
Wewe usijitaje hapo.
watatu, wewe usijitaje.
Aha, okay.
Alafu unaniambia unajiweka namba ngapi kwa upande wa kike.
Okay. Mimi kwa upande wa kike, wa kwanza kabisa ambaye naweza nikasema nafanya vizuri sana ni Mama Mawigi. Kwa nini Mama Mawigi? Kwa sababu kwa umri wake na kusimama mbele za watu na kutoa punch. Unajua kuchekesha mtu sio kitu rahisi. Tofauti na mimi, mimi ni msichana naweza kuchanganyikana, lakini yeye ni mama, lakini ana handle hiyo kitu, yani anachekesha watu, sio kitu rahisi. Kwa hiyo mimi huwa nampongeza sana, anafanya vizuri, wa kwanza kabisa. Wa pili Mambise, yule ameanza nikiwa namuona kabisa, yani hadi seti anakuja kuniomba. Kwa hiyo amegrow vizuri. Kwa hiyo naweza nikamweka nafasi ya pili kulingana na alivyo grow.
Okay.
Watatu naweza nikamweka Asma. Asma ni mtu wa kufanya hivi. Hayuko serious na stand up comedy, sijui ni kwa nini, lakini ni mtu ambaye anafanya vizuri sana.
Kufanya hivi ndio kufanyaje?
Yaani kudokoa, yani mpaka aamue naenda kuchekesha, ndo achekeshe.
Kudokoa.
Lakini kama akistick kabisa kwamba mimi nataka nichekeshe, yani ile nataka nichekeshe, yani kila show nimemuona pale, nimemuona pale. She's the best.
Okay.
Yeah.
Nitarudi hapo uniambie kwa nini unahisi anafanya hivyo. Pengine ni ustar ama ni mambo ya mjini mjini anamchanganya.
Imekuwa mengi.
Utakuja kunijibu kuna hilo. Sasa twende, wewe unajiweka nafasi ya ngapi kwenye upande wa wanawake wanaochekesha?
Top ngapi?
Kwenye top 10 au kwenye top 5 au kwenye top 3? Kwenye top 3 upo?
Tumpe 5.
Mimi naweza nikasema I'm the best female stand up comedian.
You're the best.
You're the best.
Yes.
Wow, mpigeni makofi jamani. I love the confidence.
Makofi mengi mengi.
Wow. Okay.
Na kwamba
Kwa nini najisemea? Okay, mimi nijisemee. Mimi binafsi kuna watu nawakubali, si ndio? Lakini mimi kuna watu wananikubali, si ndio? Kwa kulingana na watu wanavyonikubali ni kwamba I'm the best female stand up comedian. Kwa nini? Pindi nakuwa ni Kiswahili ananielewa. Sikuwa najua kama nitafika yani level hiyo, yani kwamba naweza nikaandika set nikachekesha.
yes.
Nimeanza na matusi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuruka stage.
Umeanza na matusi. Yaani kwamba wewe ulikuwa unatukana, ulikuwa unatukanwa.
Nilikuwa natukana.
Natukana.
Ulikuwa unatukana sana. Okay. Yaani huwezi kuongea maneno mawili bila kutukana.
Yaani sio mawili, moja bila kutukana. Kwa sababu mimi nilikuwa nafuata nyayo za Kipotoshi. Kipotoshi anaongelea mashangazi, anaongelea vitu vya hovyo.
Ah.
Kwa hiyo mimi nikiona anaongea vile wanacheka.
Eh.
Kwa hiyo na mimi nikawa napita humo humo. Kwa hiyo wakawa wanaziba midomo.
Okay.
Kwa hiyo kidogo kidogo alinitukana huyu.
Nani huyu? Huyu.
Wewe wewe wewe.
Kiswahili ulimtukana, eh?
Alinitukana sana. Unataka umaarufu. Umaarufu unakuja kivyake. Huwezi kuchekesha dakika 15, umepewa dakika 5. Amenifunza kikweli, nililia hapo akaninunulia chips. Oh, thank you.
Jamani, mpigeni makofi mengi Nela Manga.
Thank you God.
By the way, hawa wanafanya wote comedy na kama anavyosema nafikiri hawa ndo wametoa platform za kina Naila kuja na kushine namna hii. Mpigeni makofi Kisori jamani.
Ah.
Sasa hapa ni serious, makofi kwa Kisori, sawa? Piga makofi. Piga makofi. Makofi kwa nani? Piga makofi kwa Kisori, piga makofi. Makofi kwa nani?
Unajua mimi niko emotional, nataka nilie.
Analia.
Sasa nadhani tukirudi nataka nitakuja nitamuuliza kwa nini kuna wachekeshaji wima wa kike wachache sana Tanzania.
Ndio. Okay. Mimi naweza kawa najibu.
Wewe unalo?
Yes.
Utalijibu sasa hivi?
Nalijibu sasa hivi na atakuja kulikanusha ama kulikubali.
Ehe.
Ni nyinyi ambao mmetangulia.
Kwa nini?
Sawa eh? Nyinyi ambao mmetangulia kwa sababu wewe ulikuwepo kule Cheka Tu. Ukaja mkaanzisha Watu Baki. Sawa?
Ndio.
Kukawa na hizo mainstream, Cheka Tu, Watu Baki.
Ndio.
Sasa nyinyi ndio ambao mnawapokea hawa.
Ndio.
Wanapokuja mnawapokea. Kuna kaulakini. Yes, ndo mabosi jamaa. Yes, turudi baada break. Tukirudi hapo moja kwa moja tunaleta Mr. Right number 1. Hello, hello.
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.
We back, we back. Tumerudi mtu wangu. Hello, hello.
Mr.
Oya, sikia, kuna mengi hapa ambayo yanatokea kwenye stage ya Mr.
Right.
Right pamoja na mahusiano ambayo yanatengenezwa hapa, lakini kuna watu kama kina Nela wanakuja, tunakwenda kujifunza mengi, si ndio eh? She is the best female comedian na tutakwenda kujifunza mengi, na kuna swali ambalo tulipotoka break Kisoli alili introduce hapo.
Uliza.
Mimi nimejibu jibu langu, atakwenda kusema kama ni kweli ama sio, alafu atoe jibu lake. Lakini kumbuka this is the grand finale ya Mr. Right, of course msimu wa 6 tunafikia ukingoni. Leo ni episode ya mwisho kabisa. Kuna Mr. Right watatu watapanda hapa kupambania nani atampata kati hawa 12 ambao wapo hapa. Nafasi ni tatu tu, si ndio?
Naam.
Nafasi ni tatu tu
Tatu, na tumetoka patupu kuanzia wiki iliyopita.
kuanzia wiki iliyopita. Kwa hiyo tulikuwa naomba leo jamani, chonde chonde lisiwe ni fungu la kukosa hapo nyumbani. Naomba maombi yako kwamba leo ipatikane kapo ya mwisho, lakini bila kusahau lile ofa la kapo ambayo
Yoyote ambayo ilipita Mr. Right hapa na wanaelekea kwenye hatua ifuatayo, iwe engagement, kitchen party, send off, harusi, Mr. Right team itasimamia tukio lako lote mwanzo mpaka mwisho.
tuko kupitia ST Bongo ya Star Times pekee. Of course kingamuzi cha Star Times pekee. Kama unatumia antena,
161 401.
lakini kama unatumia dish, tuna application ya Star Times On pale pia. Tuangalie, si ndio? Au unaipakue alafu ishi nayo. Lakini kana kwamba haitoshi, tupo kwenye mitandao ya kijamii.
Naam, andika Mr. Right Show, njoo DM kama unataka uje hapo kwenye jukwaa la Mr. Right, pitia hapo.
Yes, sasa hiyo ni kama tutakuwa na msimu wa 7.
Wamesema upo.
Wamesema upo eh? Basi fresh. Neila Manga, kwako sasa.
Naam.
Lile swali ambalo alirudie swali kutu alisahau.
Kwa nini kuna wasichana wachache sana kwenye uchekeshaji wima? Kwa sababu
Hawajaamua kufanya.
hawajaamua kufanya, au labda wanaoongoza platform hawapokei wasichana, au wanawakandamiza kwa namna yoyote.
Wana hakuna kitu, hamna, hamna.
Kama kina Kisoli.
Mimi siwezi kufikiria kama wangekuwa wanakandamiza basi mimi leo nisingetokea. Kwa maana hiyo hata mimi nimekuwa kwenye hizo platform na nipo kwenye bado platform, naona wasichana hawajitokezi. Hawapo, hamna msichana mwenye kipaji ambaye anasema mimi naweza nikachekesha.
Labda wewe ungekuwa kwenye nafasi ya kuweza kusaidia kupata wasichana wengi kwenye tasnia, au tuseme wanawake. Tukisema wasichana maana tunasema labda kuna watu ambao wanawake kwenye uchekeshaji wima, ungefanyaje ili wanawake waongezeke?
Yaani kwanza kabisa huwezi ukaenda kumuondoa mtu kwake ndio ukachekesha. Lazima mtu aamue. Unless uniambie unawezaje kuwafanya wale watu ambao wameshaamua kama mimi nataka nikachekeshe, ili uwape uthubutu wao kuchekesha. Lakini yule ambaye hajaamua ni ngumu, lakini kwa yule ambaye ameamua ni rahisi, kwa sababu ukimwandikia mtu seti anaweza kuchekesha. Kikubwa awe na confidence. Lakini sisi wanawake wengi huwa tuna aibu mbele za watu. Kwa hiyo ukiweza kuondoa aibu, yani anataka abembelezwe kwamba sio mwenyewe umenijua, umenilea kwa shida na raha, yani unanikandamiza kandamiza, unatukana tukana, si ndio? Ndio maana niko hapa. Lakini wenyewe wasichana hawapendi yani yeye kunitukana.
Amekandamiza kandamiza? Ah, kutukana.
Okay.
Maana unasikia umenikandamiza kandamiza.
Yani habembelezi in short.
Nikasema Kisoli.
Wanawake tunapenda kubembelezwa yani. In short, ehe, nenda basi kafanye, ehe, hivyo.
Okay.
Unaona kwa sababu mimi ni msichana wataniweka tu. Hamna kitu kama iko kwenye stand up comedy.
Unasema kwamba mimi msichana?
Kwa sababu mimi ni msichana lazima watanibeba, lazima watanipanga.
Taniweka tu.
Hiyo kwenye stand up comedy hamna. Hamna.
Hakuna hiyo. Lakini mimi naamini lazima kwanza kianze kipaji.
Hakuna hiyo.
Ndio.
Kwa sababu sio kila mtu ni anaweza kuwa comedian.
Lazima kianze kipaji. Never.
Yeah, mimi naamini kinataka kianze kipaji alafu ifuate passion.
Ndio.
Yaani kwamba I want this.
Yes.
Yes.
Unaenda unakataliwa lakini unafanya jambo lako. Kama kwenye page yako Instagram mpaka watu wakuone.
Mpaka wakukubali.
Yaani kama una jambo lako hivyo. Kwa hiyo umesema uthubutu, nafikiri pia ni jambo lingine na zuri ambalo watu wanatakiwa walizingatie. Twende kwa Esma. Umesema Esma anadokoa dokoa.
Yaani anaingia na kutoka, sababu ni nini?
Anaingia na kutoka.
Anaingia na kutoka. Sijajua sababu.
Unahisi anafeli wapi Esma?
Sijajua sababu, lakini ni mtu ambaye ana kipaji sana cha kuchekesha. Lakini amekuwa ni mtu ambaye akiingia kwenye stand up anaingia leo atapanda, atakaa miezi mitatu hajapanda, atakuja kupanda ule mwezi mwingine. I think hajawekea maanani kwamba mimi ninaweza nikachekesha. Lakini pia stand up comedy inahitaji mtu ambaye yani amewekeza akili kila kitu kwake, lakini Kitu ambacho pia kinatupoteza kutoka kwenye stand up comedy ni content za mitandaoni. Mtu akibezi sana huku lazima apoteze huku.
Okay.
Wengi waliobezi kwenye mitandao lazima wanapoteza huku. Kwa hiyo nahisi hicho pia ni moja ya sababu ambayo inaweza ikawa inamrudisha nyuma.
Okay, au kabila linachangia.
Hmm?
Au kabila.
Kwani kabila gani?
Mama Mawigi naye pia ni Mhaya.
Mama Mawigi ni Muhaya.
Ah, kwani
Ah.
Asma ni Muhaya?
Mm.
Muhaya yule.
Ah.
Mdogo wangu kabisa.
Ah, okay.
Afu
Kwamba kabila sema mambo ya kipuuzi haya.
yes, au labda kuna amepata mzee ambaye labda anamwekea kila kitu pale,
Hapana.
Mm.
vitu viko pale na anaona kabisa kwamba sio lazima afanye comedy.
Hapana. Hapana.
Lakini pia inasemekana comedian wengi wa kike mnayumbishwa sana mkiingia kwenye mapenzi. Mnaanza kuacha.
Ndio maana sipendagi sana kuingia kwenye mapenzi.
Ndio maana hupendi?
Kuingia kwenye mahusiano.
Maana uko single.
Nani mimi?
Wewe.
Mimi naweza nikasema ndio, ndio. Ndio, ndio.
Umesikia ehe ndio. Yaani hapo kwenye ehe ndio kuna mtu
Yaani hiyo ehe, huyo mtu ni kwamba naweza akawa ni mtu ambaye ndio hivyo yani.
wa msimu, wa mahitaji maalum.
Sio wa msimu ni yani ehe.
Mahitaji maalum. Kwa hiyo yupo afu kama hayupo.
Yupo ila ni hayupo.
Mjini hapa.
Hapa tayari. Hello, hello, hello. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyapata kutoka kwa mgeni wetu ambaye tunaye usiku wa leo, siku ya leo. Kumbuka kuna warembo 12 na wanamsubiri Mr. Right wa kwanza, anasema garabie, emba simlete wa Mr. Right, maana ndo tunamaliza maliza hiyo msimu, si ndio eh?
Naam.
Mimi niko tayari kumleta Mr. Right.
Mimi tangia jana.
Haya, nyinyi mko tayari? Piga makofi mengi kwa Mr.
Makofi, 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 makofi.
Right. Number 1.
Yes.
You be number one, be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life.
Yeah.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Hey. Oi, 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 oi.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifua.
Sasa mambo vipi bro?
Fresh ni aje?
Fresh kama kawis.
Wanyama.
Simama hapo. Simama hapo. Wageukie kwanza wageni huku. Wapungie mkono waambie hi.
Hai, ni aje?
Mpigeni makofi Mr. Right number 1. Bro, karibu sana.
Asante sana.
Unajisikiaje kwa kwenye stage ya Mr. Right?
Nashukuru.
Unajisikiaje?
Vizuri sana.
Vizuri sana. Okay, sawa. Karibu, umependeza.
Nashukuru.
Hii ni design yako mwenyewe ama ulimwambia fundi utakavyoona tu wewe nitolee kitu?
Ni mradi nitosha mna hii ya.
Hii ilikuwa ni harusi ya mdogo wangu, kwa nilivaa hivi. Siku mdogo wangu anafunga ndoa.
Kipindi mdogo wako anafunga ndoa. Kwa mdogo wako yupo kwenye ndoa, wewe bado uko hapa kwenye stage ya Mr. Right.
Ndio.
Basi fresh, simama hapo angalia warembo wapo 12.
Wageukie warembo. Ona warembo wote hao.
Ehe.
Chagua, angalia kwa umakini. Jamani, mwanaume mrefu mweusi ana ndevu kwa kiasi ndio huyo.
Kitambi kwa mbali.
Kitambi kwa mbali.
Handsome boy.
Yeah. Kwa hiyo chamona.
Bro, umekwisha muona yule ambaye unahisi mnawezana? Aya, nenda njoo mwambie mgeni wetu. Mnongoneze udada.
Kamnong'oneze yule dada yule pale.
Mnongoneze udada.
Mnong'oneze, mwambie ni nani umemuona.
Mnongoneze udada.
Okay.
Alafu udada na wewe mambo hayo ndo mambo yake, kwa hiyo usije ukamchanganya sasa na wewe. Mambo yake haya. Sogeza mic, sogeza mic utasikia. Ui, hey, hey.
Ah,
Sogeza mic.
toa mic tusisikie.
Mnyang'anya mic, mnyang'anya mic. Eh.
Na wewe Nela usituambie. Jamani, mkisikia wanaume dark and chocolate ndo hao chocolate.
Umeshasikia jina? Aya, njoo hapa, rudi huku. Rudi. Ah, hiyo mic iache, achana nayo mic.
Chukua
Rudi pale. Mpigeni makofi Mr. Right. Number 1. Jamaa anamwambia toa mic ndo anaiweka hapa. Mic liko hapa. Toa mic.
Kairudisha hapa.
Ah, Mr. Right vipi? Anyways, warembo mnajua cha kufanya. Mr. Right wa kwanza, of course episode ya mwisho ya msimu wa 6 wa Hello Mr. Right amekwisha panda kwa stage. Kumbuka mdogo wake amekwisha oa, hiyo ni tumeshazipata tayari zinazomhusu, bado yeye.
Maanake ni kwamba hii ni familia ya ndoa.
Familia ya ndoa hawachikagi na waache hao.
Hawaachikagi hawa.
Hizi ngapi?
2, 1. Jamani.
Batuli na Hawa. Wanasema Episode ya mwisho
Hawabaki.
Hawaondoki kindezi. Safi. Naomba nije kwa Hawa. Na ukimwangalia Hawa leo amevaa kama
Nadhani yuko tayari kwa ndoa.
Yuko tayari, yani kama send off fulani hivi. Sio hapo muone, sogea tu hapo kuone. Sio. Yaani amevaa tayari. Yule jamaa kavaa, alisema alivaa siku ya harusi ya mdogo wake.
Ndio.
Hii ulivaa wapi?
Ndio leo. Siku maalum.
Ah, unajua kuivaa sehemu? Hii ndio umevaa leo exclusive kabisa. Ah, kwa nini umemwashia taa? Sogea pale kwenye podium sasa. Kwa nini umemwashia taa Mr. Right?
Nimependa muonekano wake na pia anaonekana mkarimu. Sasa sijajua profile yake.
Anaonekana ni mstaarabu.
Kama mstaarabu.
Anaonekana ni mkarimu.
Anaonekana mstaarabu na mkarimu. Batuli ana tabia ya kuwasha taa kwa uchache sana. Batuli, imekuwaje leo?
Watu wanene huwa hawana mambo mengi, wanakuwaga wastaarabu, hawana hasira. Alafu kitu kingine, anapendeza, ana muonekano mzuri.
Amesema watu wanene hawanaga mambo mengi, wanakuwaga ni wastaarabu na pia amependeza. Short and clear.
Huyu ni Batuli.
Batuli huyo.
Batuli anaanzaga vizuri kama hivyo, lakini tumemzoea.
Ngoja.
Ngoja unasemaje?
Eti
wakati Batuli anasema nani kabisa anasema oh. Eti.
Hebu wewe tuambie, wewe unamuonaje Mr. Right?
Yuko
Sasa unacheka kutafuta. Tutakupiga wewe kwa mkweli. Ongea vitu vya moyoni. Mwanaume kama huyu angesimama mbele yako anakuhitaji, ungemjibu nini?
Kwanza?
Mimi na vitu vyangu.
Wewe una vitu vyako?
Vitu vyako ni vipi?
Okay. First unapenda mwanaume mrefu.
Mrefu.
Yes. Mimi napenda mwanaume ambaye ana kifua fulani hivi. Yes.
Awe na kifua fulani hivi.
Pete pa kupapasia.
Yaani awe na nini?
Napenda kifua cha kupapasa. Huyo ana kitambi. Ni pia siaminagi sana watu wanaovaa.
Sasa si ndio ukitoka kwenye kifua unaangukia hapo kwenye kitambi.
Kama ukosa kifua anza na kile kitambi.
Siwaamini sana watu wanaovaa kaunda suti, sijui kwa nini.
Anaonekana watu wa system au?
Utaki watu wanaovaa kaunda suti?
Kila mtu ana chaguo lake, ndio maana wengi wamezima light, si ndio?
Yeah.
Wakabaki wengine. Kwa kila mtu ana chaguo langu. Mimi binafsi ni mbaguzi baby girl.
Ni kweli.
Kwa hiyo ndio maana niko single until now. But you, it's your choice. So
sasa tuambie vitu vyako.
Okay.
Vitu vyako. Wewe vitu vyako.
Napenda sana mwanaume ambaye ananukia of course.
Okay.
Napenda mwanaume ambaye hana kipara kama wewe.
Kwa hiyo wewe ukikutana na mwanaume na kupenda unaanza kumnusa.
Kuna mwanaume tu yani ukikutana naye karibu hivi.
Sasa sikiliza. Nei bwana. Nei anajua kumdescribe mwanamume. Ehe, kuna wale wanaume ana sifa za wanaume.
Ndio.
Niambie sifa za wanaume ambao wanavaga vikaptula. Wanavaga vinjunga.
Vinjunga vile.
Wale wana sifa gani wale?
Kwanza ngoja mama, ukikutana na mwanaume amevaa kaunda suti fulani hivi ya kakikaki fulani hivi. Afu amevaa visendo fulani hivi vya kishua hivi. Yaani huyo, yani ni kwamba ametoka kwenye gari hapo ana kibaridi fulani hivi, yani kingozi kimeteleleka we. Hapo ana kiwallet hivi. We.
Ana kiwallet kimetuna.
Sasa kuna hao mbwa ambao wanakataga suruali zinakuwa vipenzi. Achana nao. Achana nao.
Kwa hiyo mwanaume mwenye kipenzi,
Yaani ukitaka kujua mtu anayevaa vipenzi kama ana hela, angalia hilo eneo aliloliacha wazi. Lina mvuto. Sasa kuna wengine wanakuwa wamevimba kishipa cha hasira fulani hivi. Kuna kivumbi kinateleza kuja kwenye magoti, unajiuliza.
Kivumbi.
Ana kivumbi fulani hivi, unajua mbwa ametoka kutembea huyu. Huyo. Mwanaume ana mshipa umechora ramani kwenye mguu, achana naye.
Misuli imemsimama.
Misuli imemsimama, anatembea na hasira.
Huyo akatembea kwa miguu.
Mpaka miguu
Koma.
Kwa hiyo ili wamwamini ambaye amevaa kipenzi, mguu wake unatakiwa uweje? Mguu unatakiwa uweje?
Kuna vinyoleo vinakuwa vimelala babe girl.
Vinyoleo?
Vinyoleo vinakuwa vimelala, afu ukimshika ni wa baridi fulani hivi. Unajua AC ya gari ikikupiga. Yes, that is my man.
Kwa hiyo jamani, vijana wenzangu, kama unatembea kwa miguu na umevaa pensi, jitahidi unaenda chooni unajificha, unalaza vinyweleo ndio unaenda mbele ya msichana.
Ache kabisa.
Apulize puliza haya kwa baridi.
Yeah.
Unapuliza puliza na ubaridi. Sio unaenda vinyweleo vimesimama hivi, msuli wa huku nyuma umekusimama. Yaani vumbi limekujaa ndugu yangu, utaachika mapema kabla hujafungua hata mdomo.
Alafu hao unakuta wamevaa sandals. Amekichomeka tu, amechomeka mguu kama hivi.
Wanakuwaga wamevaa yale, hakuna kijana wa ovyo amevaa maviatu yana soli kubwa.
Hawakosi hapo.
Kwa hiyo wanaume wenye maviatu yenye soli kubwa
Achana nao.
Vijana ovyo. Achana nao.
Achana nao. Kwanza kiatu ni kizito kuliko yeye. Achana nao.
Kwa hiyo wewe ukiona mwanaume tu amevaa viatu yenye masoli makubwa,
Mwanaume hamna mwanaume anayevaa mwenye focus ambaye anavaa masoli makubwa ya sendo. Sendo ina lisoli likubwa.
Huyo hana focus.
Hana focus. Kuna sendo fulani hivi za kiume vinakuwaga vyeusi au vinakuwaga vikaki fulani hivi vinakuwaga visipo hivi amevaa yani hizo za kuogea.
Kaka hiyo ni ndala.
Hiyo ni ndala.
Anasema sendo sio ndala.
Yaani kuna hivyo. Nahisi ukiongea hivyo unavielewa.
Mguu umefanyiwa manicure, pedicure.
Yaani ana rangi fulani hivi, yani ushakutana mwanaume ana rangi moja mwili mzima.
Wa kuanzia juu mpaka chini.
Yaani kuna namna.
Kwa hiyo kuna wengine wana mabaka mabaka.
Yaani unakuta yani huku hivi mweusi huku yani ukimwangalia usoni yuko sawa, ukishuka chini kuna namna hayuko sawa kwa sababu anatembea sana, afu yale maviatu si yanakuwa yanamchosha, kwa hiyo anatembea kama anataka kudondoka. So nahisi unanielewa.
Ndugu yangu, vijana ambao hawajaoa wana kazi.
Kuelewa.
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.